Tumekutana na viongozi ambao ni wasimamizi wa madereva wa daladala katika ruti mbalimbali mkoani hapa Arusha, na kikubwa tumesikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili katika sekta hii ya usafirishaji na kuahidi kwamba tutazifanyia kazi kwa haraka. Lakini pia tumetoa elimu ya usalama barabarani kuhakikisha kwamba wanaendesha vyombo vya moto kwa kuzingatia sheria wao na madereva wao wanaowasimamia. Lakini pia nitumie fursa hii kuwataka wamiliki wa vyombo vya moto wote wale ambao wameweka namba hizi za mtindo wa 3D kuziondoa haraka. Leo tarehe 15 mwezi wa tatu tunaendelea kuwakamata madereva wote waliokaidi kuondoa namba hizi walizoziweka kwa mtindo wa 3D na kuwataka wazirudishie namba zilizowekwa kwa mtindo wa 2D. Jeshi la Polisi hatutamuonea muhali mtu yoyote aliyokaidi maelekezo ya serikali ya kuwataka waziondoe namba hizi, kwani tayari serikali ilishawapa muda wa kutosha wa kuziondoa namba hizo.
Kifupi kwanza tulikuwa na kikao kifupi kwa ajili ya kuwasilisha changamoto zetu ambazo tunazo madereva huko barabarani. Hivyo leo tuliamua kuandaa kikao cha viongozi wa madereva pamoja na madereva na makondakta aweze kuwasilisha changamoto zao na yeye aweze kuzungumza nao changamoto za madereva pamoja na viongozi. Lakini haikuishia tu hapo, zile ambazo ameweza kuzitatua kwa wakati ameweza kuzitatua kwa wakati, na zile zingine ambazo hakuziweza kuzitatua kwa wakati huo amesema amezichukua anakwenda kuzishughulikia.
Kero yangu sana sana ni hili swala la kushusha abiria na kupakia abiria. Hiyo ndio imekuwa ni kero kubwa. Kwa hiyo abiria sasa hivi unapoambiwa umpakie kituo kwa kituo, vile vituo sasa hivi viko vichache, alafu viko umbali sana. Unapomwambia kwamba sasa hivi natakiwa mpakie kituo kwa kituo, yeye hataki kuelewa. Yeye anataka umshushe pale, akitokea nyumbani kwake, akifika kwenye bikoni apande gari hapo hapo. Ukimwambia sasa hivi hatupakilia hapo hapo hapo, natakiwa kwenye kituo, inakuwa ni changamoto, ni ugomvi.
Kwa hiyo tutimize wajibu wetu. Ndio maana tunasema Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Sasa kwenye kutimiza wajibu sio kwenye kufuata kuendesha tu barabarani huko, hata kama unatendewa ndivyo sivyo, lazima utoe taarifa.